Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yalipa watumishi bilioni 30, ni madai mbalimbali mengine 20,000 Januari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika shemeji akamatwa mauaji ya mchungaji wa KKKT. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Fidia wanaopisha bomba la EACOP mbioni kuanza. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Magereza yazindua miradi ya mabilioni ya shilingi da. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika wanachama wa DRC kujadiliwa kesho EAC. Habari ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya kwama kumzuia Karume, mahakama yenyima kibali kukata rufaa kupinga uwakili wake, jaji asema sababu zake za kuomba kibali cha rufaa hazikuwa na mashiko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika shemeji mbaroni akidaiwa kumuua mchungaji KKKT. Habari ni katika ukurasa wa tano. Lakini pia gazeti limeandika Mbowe wa Christmas ya pili akiwa gerezani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara yafuatilia meli yenye taka hatarishi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika JK mlipuko uliimarisha uhusiano na Marekani. Habari katika ukurasa wa tatu. Jani la sele msingi wa mila za Wachaga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika bei za bidhaa kupanda kuelekea msimu wa sikukuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, polisi yaja kivingine. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Chongolo akoshwa na utendaji wa UWT. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. FFC kuendeleza kuboresha mazingira ya uwekezaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpango aiagiza TFS kulinda bustani za miti jijini Dodoma. Habari ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. TAKUKURU yaanza uchunguzi TARURA. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TAF yawezesha miradi 673 uhifadhi mazingira. Habari ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mfumo wa tiketi mtandao kuanza Aprili mwakani. Habari ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Uhuru, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni magereza yaelemewa, idadi ya mahabusu yazidi ya wafungwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika hatima sare JWTZ kesi ya kina Mbowe Januari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mamia wataabika usafiri nauli za panda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika JK eleza umuhimu wa uhusiano wa kimataifa. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi ilivyoua watano madai majambazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe. Nipashe pia limeandika ripoti maalum kitendawili cha usalama mahabusu walioko polisi. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe, ikiwa leo ni sehemu ya pili. Katika michezo, Nipashe limeandika Pogba Man United bado hakieleweki. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia Pablo apewa rungu Simba. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Jamhuri lenyewe linasema tunaanzia wanapoishia wengine. Lenyewe limeandika wawekezaji waigomea serikali. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika macho masikio kwa Polepole. Habari ni katika ukurasa wa 7. Mkutano wa vyama vya siasa, kamati kumaliza matatizo. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika je, Christmas ni sikukuu ya kipagani? Habari ni katika ukurasa wa 19. Makala fedha taslim zinavyogharimu taifa. Habari ni katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Marekani inawezaje kuwa kiranja wa demokrasia? Habari ni katika ukurasa wa 8. Nani atuondolee uhasama wa CCM Chadema? Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia katika michezo, gazeti Jamhuri limeandika Simba Sports Club wanaweza kujenga uwanja wao. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Jamhuri ninalo gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni milioni 1.2 wapata chanjo Uviko 19. Kampeni utoaji elimu yasaidia wengi kujitokeza. Awamu ya pili uelimishaji jamii kuzinduliwa kesho jijini Arusha. Serikali yathibitisha hakuna kirusi kipya cha Omicron nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Dr. Mabula ampongeza Rais Samia kuleta usawa wa jinsia. Lakini pia gazeti hili limeandika uwanja wa ndege Musoma wafungua anga mkoa wa Mara. Serikali yatoa mamilioni ujenzi wa barabara Iramba. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Nabi atawaua Mayele Fei, Aucho wachochea moto ubingwa, mrithi wa Yakuba Safi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo atikisa Simba, ripoti yake kung'oa benchi lote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Saido aipindua meza Jangwani. Kombe la ligi leo Jumanne ni Arsenal vs Sunderland ni saa 4:45 usiku. Man City yaweka rekodi mpya. Habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni usajili Simba Yanga umafia mtupu. Yanga yaingia anga za Simba kwa striker wa mabao, yamshusha kiunga mkongo da Simba ya komaa na mkata umeme. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishua Boy apewa miaka 2 Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi aweka rekodi Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison aonywa Simba Sports Club ni kwa nini? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi, lakini pia gazeti Sport Extra linayo ratiba hapa ni Arsenal vs Sunderland ni leo Jumanne saa 4:45 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Liverpool vs Leicester ni kesho Jumatano saa 4:45 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.